Nyegezi oye! Nyegezi oye! Hodi Nyegezi. Katibu, kuna siri gani mbona Nyegezi mmefurahi sana? Kwa kweli na mimi niseme ninachokiona kwenu Nyegezi usio upendo wa kawaida bali ni mahaba kwa Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyamagana pamoja na kamati ya siasa wajumbe uliongozana nao, ndugu mwenyekiti wa kata yetu ya Nyegezi ambaye leo ni balozi kwa heshima yako, ndugu katibu pamoja na timu yako ya kamati ya siasa, ndugu viongozi wote wa matawi pamoja na jumuiya zake, kidumu Chama cha Mapinduzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndiyo.
Mbele yenu ni kijana wenu na mtoto wenu mpendwa. Mimi naitwa John Nzilanyingi. Mimi ni zao halisi la watoto wa Nyegezi. Nitatumia muda mfupi sana kutoa neno la shukrani kama ambavyo mwenyekiti amesema. Nyegezi, mimi nimekuja kuwashukuru sana kwa kula za heshima na kula za kishindo. Kula za kishindo ambazo ziliniwezesha kuwa mshindi wa pili na zikaishawishi kamati kuu ya halmashauri ya CCM Taifa. Isingekuwa ninyi watu wa Nyegezi leo mimi nisingekuwa mteule wa chama. Hii heshima mlionipa nitailipa kwa wema na kwa matendo mema. Ninachotaka kuwaomba kwenu ni umoja. Ninachoomba kwenu ni kushirikiana na ninyi. Ninachoomba kwenu tuungane pamoja kutafuta kula za CCM.
Umepita.
Tuliochukua fomu tulikuwa watu 26. CCM oye! Nyegezi mna raha sana, mtamani hata niongee sana. Watu wa Nyegezi, ninachotaka kusema, kula za maoni zimekwisha. Tuliochukua fomu tulikuwa watu 26 na hivyo tulikuwa makundi 26. Kwa neema ya Mungu, baada ya vikao vya mchujo tukarudishwa 7, tukabaki makundi 7.
Ndio.
Baada ya kula za maoni majina yote 7 yamekwenda, limerudi jina moja, na sasa timu iliyobaki ni ya Chama cha Mapinduzi na sio timu ya Nzilanyingi. Kwa hiyo tuungane pamoja bila kujali huyu ni wa nani, huyu ni wa nani, kwa sababu sisi tuliogombea pamoja tumekwisha kukaa na tumevunja makundi. Na mimi naamini kwenye zile kula 1800 nilizopata, kula zote za Nyegezi nilizipata, pengine walikosea tu kujaza pale. Kwa sababu nikiwatizama wote mna furaha, maana yake wote mlinipa kula. Yawezekana aliyekuwa na hesabu alikuwa anaona Nzilanyingi ila anakutana na Kagiza mbele. Kwa hiyo mimi naamini Nyegezi kula zote mlinipa na ndizo zinifanya leo niwe mgombea wa chama. Mimi niwaombe tu kwamba wakati wa sasa ni wa kushirikiana, ni wakati wa kuungana. Hii kazi mlionipa ni ya heshima kubwa sana. Nyegezi mmenipa upendo na heshima kubwa mno. Nafasi hii inahitaji hekima. Hii nafasi inahitaji busara sana. Niwaombe watu wema wa Nyegezi, niombeeni kwa Mungu na nikabidhini kwa Mungu. Mimi ninapokwenda kuanza kuifanya hii kazi, Mungu akaniongoze, niongoze kwa busara na hekima, niwe mpatanishi pale nitakapoona mmetofautiana, lakini niwe kiungo pale ambapo nitaona mmegawanyika. Tukifanya hivyo, kazi ya ubunge kwangu itakuwa ni nyepesi sana. Na katika hili niwahakikishie, kwa sababu mlinionyesha wema na mimi nitawatendea mambo mema. Kuna ndugu yangu mmoja wakati wa mchakato, si alikuwa ni balozi au mwenyekiti wa mtaa, na siku ile nilisema hapa, alinipigia wakati huo, anaomba yalikuwa ni magunia mawili ya chenga kwa ajili ya kupasulia mawe. Nataka niahidi hapa, kazi yangu ya kwanza Nyegezi nitaanza na hiyo barabara. Lakini sambamba na hilo, akina Mama, tulikuwa na ahadi na ninyi, si mnakumbuka? Mnakumbuka kina mama? Balozi, kuna jambo tulizungumza. Vijana mpo? Vijana mpo? Tupo. Kuna jambo tulikubaliana sambamba na jumuiya ya wazazi. Nataka niwaahidi, kwa umri wangu mimi kijana si umri wa kuahidi. Nikiahidi nikiwa kijana, nikizeeka nifanye nini? Sitakuwa mwongo. Kwa yale niliyoyaahidi naanza kuyatekeleza kuanzia wiki ijayo. Kiongozi mmoja hapa alisema wakati wanaingia hapa, mbona hawajaona hata kama wanasale na hiki ni kikao cha chama? Ninatamani tunapokwenda kufanya uzinduzi wa kampeni wiki ijayo, kila mmoja apendeze kwa nembo ya CCM oye! Nyegezi oye! Lakini ukumbuka ule usiku wa mwisho kuamkia uchaguzi nilikuja hapa na nikasema katika kata zote 18 nimepita, watu wote ni wazuri, ila wakina mama wa Nyegezi ni wazuri sana. CCM oye! Na katika hili niliahidi katika hawa wakina mama, wala mtakubaliana mmoja tu walau nipate mke kutoka kwenu wakina mama. Wakina baba mbona wamenuna? CCM oye! CCM oye! Nyegezi kwa kweli mna haja na mna kila sababu ya kutamba, kwa sababu mbunge mko naye na mnatamba naye. Kwa kweli Nyegezi amenipa heshima kubwa sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana na awalinde na waongezee umri mrefu. Lakini jambo la mwisho, tunakwenda kufanya uzinduzi wa kampeni siku ya tarehe 13. Tutafanya uzinduzi katikati ya mji kwenye kata ya Mirongo, uwanja unaitwa Mgokozi. Ninaomba tukafanye mashindano ya kujitokeza kwa wingi, ili baada ya huo uzinduzi tarehe 29 ya mwezi wa 10 kula za Dr. Samia zikatoshe, kula za kwangu zikatoshe, na kula za dada yangu Happiness nazo zikatoshe na ziwe zikatoshe. Na katika hili ndugu zangu wa Nyegezi, tunakwenda kufanya mashindano. Kama ambavyo mliongoza mkanifanya niwe mshindi hapa, ninakwenda kufanya mashindano ya kata zote 18. Kata itakayoongoza kwa kunipa kula nyingi kwa zaidi ya 95%, ninarudia kata ya yani narudia kauli ya mwanzo, sitawaonesha upendo bali nitawaonesha mahaba. Baada ya kuyasema hayo, ndugu mwenyekiti, mimi nawashukuru sana watu wa Nyegezi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nitakuja kuzungumza na ninyi mengine.